Urafiki ambao umekuwa ukionekana kati ya Fahyma ambaye ni baby mama wa Rayvanny pamoja na Nandy mke halali kabisa wa Billnass ulikuwa ukizua gumzo na ulikuwa ukiwachanganya watu wengi sana kwa muda mrefu, kwa sababu ulikuwa ni urafiki fulani hivi ambao kila mmoja alikuwa anajiuliza kwamba ulianzia wapi. Bana. Unapomzungumzia Nandy na Fahyma ni watu ambao wanasapotiana katika vitu vingi sana, wana urafiki fulani hivi, na ndio maana katika issue yoyote inayomhusu Fahyma basi Nandy ni lazima atie neno ama aweze kushiriki, na issue yoyote inayomhusu Nandy basi ni lazima Fahyma atie neno ama aweze kushiriki. Na mostly posti za Fahyma ama za Nandy wanakuwa wanakomentiana mahaba, yani ni urafiki fulani hivi amazing. Sasa unafahamu juzi hapa kwenye ile Nandy Festival ambayo waliweza kuifungulia bana ama rasmi kabisa show yao ya kwanza ilivyokuwa kule Songea, unafahamu na Rayvanny alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao waliweza kufanya surprise maeneo yale. Hakuna mtu ambaye alitarajia kumuona Rayvanny katika eneo lile kwa sababu ni vitu adimu kuviona. Rayvanny alivyokuwa ndani ya WCB hatukuwahi kuwaona wakijihusisha na ama kushirikiana na watu wengine. Yaani walikuwa wanadili na vitu vyao tu vya ndani ya WCB, lakini watu wengine walikuwa ni ngumu sana kuwapa ushirikiano, unafahamu. Lakini ametoka sasa hivi ni rasmi kabisa, tunajua Rayvanny anajitegemea mwenyewe na lebo yake ya Next Level, na show ya kwanza kabisa kuifanya nje ama kwa kushirikiana, yani ndani hapa kwa kushirikiana na watu wengine ambao hawajawahi kufanya nao kazi, na pengine ilikuwa ni shauku yake ni ya huyo Nandy, na watu wengi sana wamefurahi na kufikiria pengine kule walikuwa na banwa. Sasa kitendo cha Rayvanny kuonekana kwenye show ya Nandy, watu wengi sana wameweza kuifungukia. Apart from kwamba WCB ilikuwa inawabana hawa watu ama imekuwa ikiwabana wasanii wa kule kutojihusisha ama kutoshirikiana na watu wengine wa lebo nyingine ama management nyingine. Kitu kingine ambacho wamekihisi hapa na comment nyingi sana kuwa hapo ni vile ambavyo watu wanafikiria kwamba huenda ni kweli Fahyma amerudiana na baby daddy wake. Yani Fahyma ni kweli pengine yupo kwenye mahusiano na Rayvanny, na ndio maana Nandy ameweza kumwalika Rayvanny katika hiyo show, kwa sababu unafahamu kuna urafiki kati, kama ambavyo nimeanza awali. Wengi sana walikuwa wanashindwa kuelewa elewa. Of course urafiki upo. Sasa imekuwaje na huyu Rayvanny naye aweze kushiriki katika show hiyo? Ina maana hapa kwa namna moja ama nyingine kuna ile namna fulani hivi ya kwamba ameona nimwalike bwana shemeji aweze kufanya show, ama pengine kupitia huyu Fahyma Nandy ameweza kumpata Rayvanny aweze kufanya hiyo show hapo. Kwa wengi wanafikiria pengine Nandy, I mean huyu Fahyma pamoja na Rayvanny wameweza kurudiana, na ndio maana Nandy ameweza kumwalika hapo Rayvanny kutokana na ule urafiki mkubwa ambao uko katika watu hao wawili. Unafahamu hata huyu Alikiba mara nyingi sana Nandy anakuwa anashirikiana naye katika kila kitu kwa sababu ni watu ambao wametoka mbali. Of course ni watu ambao tayari wameshafanya vitu vingi. Yaani wana kaushikaji, wana kaurafiki fulani hivi, na ndio maana hata kwenye harusi yake aliona ni vema aweze kumwalika Alikiba katika nafasi ya kipekee kabisa aweze kumwimbia ama aweze kuperform ule wimbo wa utu na utulivu. Japo ni kama mwanamume ama mume wa Nandy, namzungumzia Billnass alimind fulani hivi, lakini sio kesi, ni kwamba wana urafiki. Na mara nyingi sana kwenye haya mambo huwa yanafanyika kishikaji, kwamba huyu ni mtu wangu, najua anaweza kunisupport hapa kwa chochote nilichokuwa nacho, tukawafurahisha mashabiki katika mikoa mbalimbali, muziki wetu ukawafikia, basi wanakuwa wanaalikana. Kwa pengine hata Rayvanny amekubali kwa haraka kwa sababu ya ule urafiki uliopo kati ya Nandy pamoja na baby mama wake ama pamoja na mpenzi wake huyo Fahyma, kwa sababu kwa vyovyote vile kama Fahyma asingekuwa mpenzi wake, sidhani kama sauti yake ingeweza kuleta ushawishi mkubwa kwa Rayvanny. Sababu kuna muda mwingine bana ukimwambia tu baby bana, rafiki yangu anakuhitaji uweze kufanya 1 2 3, unajua sauti ya mwanamke inaweza kumshawishi mwanaume kufanya hiko kitu. Sasa light kama kungekuwa hakuna maelewano mazuri ama hakuna yale mawasiliano mazuri kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny, unadhani hii kitu Rayvanny angeweza kuikubali? Kwa moja kwa moja wengi sana wamecomment hapa mara tu baada ya Rayvanny kuonekana akitumbuiza pale mjini Songea kwenye Nandy Festival. Sasa huyu hapa alicomment akasema huyu itakuwa karudiana na baby mama wake, ujue Nandy na baby mama wake ni marafiki vibaya. Yani anasema hivyo kwa sababu ni mambo mapya haya kuyaona. Hata kama ndo umetoka Next Level hivi Ndani ya wiki 2 tu kuonekana kuperform kwenye show hizo nyingine, yani ni kitu ambacho wengi sana wameona ushawishi umetokea kwa hawa marafiki wawili, kwamba Nandy alipoona kwamba anamhitaji Rayvanny akamtumia Fahyma kwamba Fahyma, hebu fanya basi mpenzi wako aweze kuwepo hapa, kwa sababu kule ni rasmi sasa hivi ametoka, kwa hiyo hatuvunga. Na ni kweli ndio kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo pengine inaweza ikawa ni kweli Rayvanny na Fahyma sasa hivi wako sawa, kwa maana kwamba ni wapenzi, na ndio maana kuna vitu vingi sana ambavyo tunaviona kati ya Nandy, unafahamu, na nani huyu na Fahyma, lakini pia kuna Hamisa Mobetto, kuna Mona Love. Hawa watu kujaribu kuzifuatilia komenti zao kwa undani kabisa, ni kama wanapenda kumchokoza Fahyma na Rayvanny. Yaani wanapenda sana kumchokoza. Kuna vitu ambavyo wanavicomment unaona kabisa kama wanamzungumzia Fahyma pamoja na Rayvanny, alafu kimahaba, kiuchokozi chokozi, lakini katika uchokozi afu kuzingatia ni watu wa karibu, means kuna baadhi ya mambo yako ya ndani pengine wanayajua. Kwa mfano kipindi kile Hamisa Mobetto alivyosema kwamba hivi na wewe haukwenda Ethiopia ama ni vipi, afu kuzingatia Rayvanny alikuwa Ethiopia, unadhani alikuwa anamaanisha nini? Kwa maana kwamba anajua kabisa kwamba yule yule kule ni bibi wake, yupo kule, sasa kwa nini kabaki huko? Na vile vile namna ambavyo Mona Love anatuambia akiwa mjamzito sijui nini, anatuambia habari za Fahyma kuwa ni mjamzito na anadokeza pia issue za Rayvanny. Ina maana kunaweza kukawa na ukweli ndani yake, kwa sababu Mona Love na Fahyma ni watu wa karibu mno. Juzi kati tu hapa nimeona Mona Love akimvesha nani huyo mtoto wa Fahyma huyu Jaden ambaye alizana na huyu Rayvanny, alikuwa akiwavesha na mafuta. Tulikuwa unaona kabisa ni urafiki. Ina maana kama ingekuwa ni uongo, ina maana vile ambavyo anavikomenti kwa namna moja ama nyingine haviwezi kuwa ni vitu vya uongo ama kuvizungumza juu ya Fahyma. Na Fahyma mwenyewe reaction yake unakuwaga unaiona. Sometimes huwa ni ya aibu, lakini katika jibu lake unaona kabisa kwamba kuna ukweli ndani ya hiko kitu. Kwa wengine wamefikiria hivi kwamba huu rafiki wa Nandy pamoja na Fahyma kuna kitu hapa ambacho kipo, na ndio maana ameweza kumwalika huyu Fahyma, ameweza kumwalika huyu Rayvanny aweze kuperform hapo, kwa huenda tayari watakuwa wamesharudiana kutokana na huu rafiki. Na ukirudi kwenye sherehe zote za Nandy, Fahyma alikuwa ameziwekea kipaumbele sana, kuanzia kitchen party, kuanzia zile sherehe nyingine nyingine zile ambazo zilifanyika awali, mara sijui mkeka wa kwanza, mara sijui nini. Yani Fahyma alikuwa anashiriki katika matukio yote ya Nandy mpaka send off tulimuona namna ambavyo ameweza kuhudhuria. Harusi ndo sijajua kama alienda ama ni vipi, kwa sababu mapicha picha yake sikuyaona, lakini bila shaka alikuwepo kwa sababu ni rafiki wa karibu, hivyo katika jambo lolote lile ni lazima ashirikiane na rafiki yake. Kwa unaona hata kwenye baadhi ya posti ambazo Fahyma anakuwa anazishare, Nandy hauwezi ukakosa comment yake katika posti zozote zile. Yaani Nandy huwa ana comment katika posti yoyote ile, tena anaweza akawa wa kwanza kabisa kucomment. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ni marafiki kiasi cha kwamba hata uwepo wa Rayvanny kwenye ile Nandy Festival ni kwamba ni kwa sababu wamerudiana, yani Fahyma na Rayvanny wako pamoja. Kwa hiyo ushawishi mkubwa sana umetoka kwa Fahyma kwenda kwa Rayvanny kwamba best friend yangu anakuhitaji kwa ajili ya Nandy Festival, kwa unatakiwa uende. Kwa pengine ndo kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Wengi sana waliweza kucomment hapa na kusema huenda, yani huenda hawa watu wako pamoja kwa sababu Nandy na baby mama wa Rayvanny ni marafiki, unafahamu eh? Na wengine wanasema jamani, sio kawaida kwamba dogo mbona mapema sana kwenye show hizi. Kweli kabisa mtu utoke juzi tu afu leo uanze kwenda katika show nyingine, ni kama unamchongea boss kwamba alikuwa anawabana. Na ndio maana kuna wengine wanasema ni ushawishi umetumika kutoka kwa baby mama wake kwa sababu ni marafiki pamoja na huyo Nandy. Embu achilia comment yako hapo uone kwamba ili jambo katika harakati zako za kulipima inaweza ikawa ni ukweli kwamba kwa sasa Rayvanny pamoja na baby mama wake Fahyma wako bana, wako sawa, wako kwenye mahusiano, na ndio sababu ya Nandy kumwalika Rayvanny kwenye show yake kupitia huyu Fahyma ambaye ni marafiki kweli kweli, ama ni vipi? Basi utadrop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.